Nashukuru, asante. Ndugu wanahabari, karibuni tena kwenye ukumbi wetu huu wa Shabani Hamisi Mloo, ambapo chama chetu kinapata fursa ya kuweza kuzungumza na umma wa Watanzania kupitia kwenu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kwa mkutano huu ambao utakuwa kimsingi mkutano wetu wa mwisho kwa mwaka huu wa 2024 na kikao ambacho tutakuwa tuna au mkutano ambao na waandishi wa habari wa kuukaribisha mwaka mpya wa 2025. Tunawashukuru nyie wanahabari kwa kuitikia wito wetu huu na kwa kuwa mnaifanya kazi hii ya kuwajulisha umma mambo yanayotokea na katika taifa letu, na ni kazi ambayo ina maslahi mapana kwa umma, na tunawashukuru nyie kwa kazi hiyo. Ndugu wanahabari, leo hii Desemba 29, 2024 ni siku mbili kabla ya kukamilika kwa mwaka wa 2024. Yapo mambo mengi muhimu ya kuzingatia na kuyafanyia kazi na tafakuri kwa mwaka wa 2024, ikiwa ni pamoja na jambo la kwanza kabisa kwa upande wetu kama wadau muhimu wa siasa ni uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Uchaguzi huu ambao awali ulitarajiwa kuponya majeraha ya kidemokrasia yaliyotokana na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Badala yake umezidisha maumivu na kuwakatisha tamaa wananchi na wadau wote wa demokrasia nchini juu ya uwezekano wa kupata uchaguzi ulio huru na wa haki hapa nchini. Wito wa maridhiano na falsafa ya R4 iliyokaririwa mara kwa mara na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na hatimaye na wasaidizi wake vilileta matumaini makubwa kwamba Watanzania wangepewa fursa na nafasi ya kujichagulia viongozi wao kwenye mitaa, vijiji na vitongoji kwa msingi wa uhuru na haki. Inasikitisha sana, uchaguzi huu ulivurugwa tangu kwenye ngazi ya awali ya kuamua chombo gani kisimamie uchaguzi. Kurudisha usimamizi wa uchaguzi huo TAMISEMI badala ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi lilikuwa ni jambo la mwanzo kabisa lililotutia shaka juu ya uwepo wa dhamira ya dhati ya kuruhusu demokrasia ichukue mkondo wake. Tunaamini kabisa kwamba ilikuwepo fursa kwa Bunge kupitisha sheria ya kuiwezesha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 kwa kuzingatia kifungu cha 10C cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ambacho kimetoa kazi moja ya Tume Huru ya Uchaguzi ni kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa kuzingatia sheria itakayotungwa na Bunge. Kwa bahati mbaya, hiyo sheria haikutungwa na Tume Huru haikuweza kusimamia uchaguzi huo. Fursa ya serikali kupeleka mswada na kuitunga sheria hii ilikuwepo, lakini haikutumiwa. Kwa hiyo TAMISEMI ilisimamia uchaguzi huo na hatimaye kurudia madudu yale yale yaliyojitokeza mwaka 2019. Uharibifu wa uchaguzi ulidhihirika kwenye hatua za kuandikisha wapiga kura, uteuzi wa wagombea, mapingamizi na rufaa, na hatimaye kwenye upigaji kura na kutangaza matokeo. Matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa na waziri wa TAMISEMI tarehe 28 Novemba 2024 yaliandaliwa tarehe 26 Novemba, wakati uchaguzi ulifanyika tarehe 27.
Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi yaliandaliwa siku moja kabla ya uchaguzi wenyewe. Na waandishi wa habari, mngekuwa mnaenda kwenye tovuti ya TAMISEMI, kuna taarifa ya waziri. Ukienda ile ukajaribu kuihifadhi kwenye kompyuta yako, utaona ile taarifa imeandaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Uchaguzi ulikuwa tarehe 27, ikaja kusomwa tarehe 28. Kwa hiyo ile taarifa ilikuwa ni taarifa ya kupikwa, ya kupanga, imeandaliwa kabla ya uchaguzi wenyewe. Na kwa jinsi ilivyo katika nchi yetu, ukienda kwenye tovuti za halmashauri ambao ndio wanasimamia uchaguzi huu, hakuna taarifa ya uchaguzi. Lakini waziri aliweza kueleza kwamba amepata taarifa za wilaya zote, halmashauri zote, na kwamba CCM imeshinda 99% ya nafasi zote zilizogombewa katika uchaguzi wa tarehe 27 Novemba. Lakini ile taarifa imeandaliwa tarehe 26 Novemba. Sasa hali hii imeondoa kwa kweli matumaini makubwa ambayo tulikuwa nayo kwamba tunaweza kuwa na maridhiano ya dhati kwenye ujenzi wa demokrasia. Kidonda kilichoonyesha dalili za kupona na kukauka kimeanza upya kuvuja damu baada ya uchaguzi huu wa TAMISEMI wa 2024. Lakini tukumbuke TAMISEMI iko chini ya ofisi ya Rais. Kwa hiyo waziri hasa wa TAMISEMI ni rais mwenyewe. Na mara kwa mara rais ametamka kuwa anataka kuwepo kwa uchaguzi ulio huru na wa haki. Na alieleza wagombea walioondolewa warudishwe. Hata hivyo, maagizo ya rais, kauli za rais hazikutekelezwa. Binafsi sitaki kuamini kuwa rais alikuwa anatufungia ngulai. Kutufungia ngulai, hiyo Kiswahili cha Tabora, maana yake kwamba anatudanganya. Siamini hilo, kwamba rais awe anawadanganya Watanzania kwa makusudi. Nadhani TAMISEMI imekuwa inahujumu taswira ya rais. Bahati mbaya, rais hajachukua hatua za kinidhamu dhidi ya waziri husika. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 haukuwa huru na wa haki. Hivyo basi ni vyema kurejewa upya na usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Na wananchi wasiokuwa na vyama lakini wanahitaji kushughulikia matatizo katika vitongoji vyao, katika vijiji vyao, katika mitaa yao. Hawahitaji kujihusisha na mambo ya vyama, lakini kuna mambo yanawagusa katika maeneo wanayokaa, waweze kuwa na fursa ya kugombea nafasi za uongozi. Jambo la pili, uchaguzi wa chama ndani ya chama mwaka 2024 umeshuhudia CUF, Chama cha Wananchi, kikifanya mkutano mkuu wa taifa wa 8 wa uchaguzi wa viongozi wa kitaifa. Katika mkutano huo mkuu uliofanyika Desemba 18 na 19 kwenye ukumbi wa DMTF Karume, Dar es Salaam, wajumbe wa mkutano mkuu waliwachagua mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti Zanzibar, makamu mwenyekiti bara na wajumbe wengine 45 wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mkutano mkuu ulitanguliwa na kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na cha maandalizi ya mkutano. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilipitisha wagombea wa nafasi zilizopigiwa kura kwenye mkutano mkuu. Na katika kikao hicho cha Baraza Kuu ambacho kiliteua kamati ya uchaguzi na vile vile kuweza kupitisha wagombea Kiliweza kutengua kanuni mbalimbali ili wagombea wote walioomba nafasi au fomu zao zilirejeshwa waweze kugombea nafasi za uongozi. Na ndio maana katika mkutano mkuu kulikuwa na wagombea 9 wa nafasi ya mwenyekiti, palikuwa na wagombea 6 wa nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara na wagombea 5 wa nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, na wagombea wengi tu katika nafasi za kuwa wajumbe wa Baraza Kuu. Katika mkutano huo wa 8, mkutano mkuu ulimchagua Ibrahim Haruna Lipumba kuwa mwenyekiti, Mbaruku Seif Salim kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar na Mheshimiwa Othman Dunga ambaye ninaye hapa kuwa makamu mwenyekiti bara. Wajumbe 20 wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kutoka Zanzibar na wajumbe 25 wa Baraza Kuu la Uongozi Tanzania kutoka Tanzania Bara walichaguliwa. Kati ya wajumbe 45 wa Baraza Kuu wa kuchaguliwa, 21 ni wanawake. Kwa hiyo tuna wajumbe 21 kati ya wajumbe 45 wanawake katika Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Ndugu wanahabari, tunaelekea 2025. Watanzania wengi wakiwa na hali ngumu ya maisha. Pamoja na Tanzania kuwa yenye wastani wa kipato cha kati cha chini, katika kila Watanzania 100, 43 ni masikini kwa kutumia kigezo cha kimataifa kinachochapishwa na Benki ya Dunia. Uwekezaji katika rasilimali watu ni mdogo sana. Takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha fahirisi ya uwekezaji rasilimali watu nchini Tanzania, kwa Kiingereza inaitwa Human Capital Index ya Tanzania ni 0.39. Maana yake nini? Kwamba kijana wa Kitanzania, taifa letu linapofanya uwekezaji kwenye elimu na afya ya mtoto wa Tanzania, tunafanya uwekezaji mdogo sana kiasi ambacho mtoto huyu anapokuwa mtu mzima atakuwa na kipato cha asilimia 39 tu ya kipato ambacho angeweza kukipata kama tungekuwa na uwekezaji wa kutosha kwenye elimu yake, kwenye afya yake na kwenye ujuzi wake. Tuna tatizo, hatuwekezi vya kutosha kwenye rasilimali watu ya Tanzania. Ukitazama kwenye elimu ya sekondari, vijana wanaomaliza elimu ya sekondari, takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha Tanzania karibuni ya mwisho kwa idadi ya asilimia ya watoto wanaomaliza elimu ya sekondari. Na watoto wetu wanakwenda shule lakini hawapati elimu bora. Swala zima la kuwekeza kwenye elimu, kwenye afya ya watoto wetu ni swala muhimu sana. Hivi sasa mpaka sasa watoto wa Tanzania asilimia 30 wamedumaa. Yaani ukiwatazama umri wao ni mkubwa kuliko vimo vyao vinavyoonyesha, kwa sababu ya kukosa lishe bora. Zaidi ya miaka 60 toka tumepata uhuru, miaka 60 toka tumekuwa na muungano, bado uwekezaji wetu kwenye afya na rasilimali watu ya vijana wetu bado ni ndogo. Huduma za afya ni hafifu. Pamoja na sera ya serikali kueleza kuwa wanawake wajawazito watatibiwa bure, sera hii ni kama danganya toto. Mfano wa kusikitisha ambao juzi tu nimeupata huu ni wa marehemu Husna Saidi Abdalla aliyejifungua katika hospitali ya Kivinje huko Kilwa.
Baada ya hapo, baada ya kujifungia, afya yake ilianza kudhoofika kwa tatizo la upungufu wa damu na kuvimba miguu. Alikaa hospitali pale Kivinje na baadaye akaletwa hospitali ya Muhimbili tarehe 6 mwezi wa 12 2024 alipohamishiwa Muhimbili. Akiwa Muhimbili iligundulika kuwa moyo wake umetanuka na figo ziliacha kufanya kazi. Gharama za matibabu na hususan dialysis na kuwekwa kwenye chumba cha watu mahututi ICU ndio zilikuwa kubwa sana, mpaka kufikia zaidi ya shilingi milioni 5. Baada ya Bi Husna kufariki, ndugu hawakuruhusiwa kuchukua mwili mpaka wamelipa deni la matibabu. Sera hii ya kumtoza deni la matibabu maiti ni ya kikatili na kwa kweli ni fedheha. Mme wa marehemu na familia yake walikuwa hawana milioni 5. Nani hapa, ndugu waandishi wa habari, nani hapa ana akiba ya shilingi milioni 5? Umepata tatizo wewe na familia yako, unaambiwa, je, una akiba ya milioni 5 ya kulipa? Hamna. Mimi mwenyewe milioni 5 hapa pamoja na ubabe ubabe huu milioni 5 sina. Unaweza kumuona tu mtu anatoka na mikogo, lakini ukimwambia milioni 5 aitoe, hana. Kwa hiyo hii sera ya CCM ya kutoza maiti gharama za matibabu, kwamba matibabu yenyewe hayakufanya kazi, unamtoza, unamwambia kwamba maiti haiwezi kuchukuliwa. Tunatoa wito kwa Rais Samia ambaye ni mama mwenye huruma, waachane na hii sera. Mtu akienda mbele ya haki, kwa kweli waruhusiwe kuchukua maiti, kama pana madeni yatakuja yashughulikiwe baadaye, lakini kuzuia mwili kwamba usichukuliwe mpaka amelipa deni, kwa kweli ni tatizo kubwa sana. Hii familia ilikaa siku 3-4 wanachangishana, ala wakapunguza hilo deni kusudi waweze kupata mwili. Siku ya kwanza walikuwa wameshaenda kuchimba kaburi, lakini hawakuweza kwenda kuzika kwa sababu mwili ulikuwa bado haujaruhusiwa kuondoka hospitali ya Muhimbili. Tunatoa wito kwa serikali na hasa Rais Dr. Samia kama mama kuachana na hii sera ya CCM ya kuzuia familia isichukue mwili wa marehemu mpaka wamelipa deni la matibabu. Tunapomaliza mwaka wa 2024, Taasisi ya Takwimu ya Taifa imetoa taarifa yake ya pato la taifa na takwimu zingine. Katika taarifa hii inaonyesha kuwa kwa miaka 7 iliyopita toka 2017 mpaka 2023 Tanzania imewekeza wastani wa asilimia 46 ya pato la taifa, kwamba uwekezaji nchini Tanzania kwa takwimu za taasisi ya takwimu ni asilimia 46 ya pato la taifa. Ndugu zangu, uwekezaji huo ni mkubwa sana. Lakini ukitazama ukuaji wa uchumi, takwimu hizo hizo inaonyesha kwamba ukuaji wa uchumi ulikuwa wastani wa asilimia 5.7 kila mwaka. Na ukichukua miaka 4 iliyopita 2020 mpaka 2023, asilimia ya uwekezaji ni ya wastani wa asilimia 48 ya pato la taifa. Lakini ukuaji wa pato la taifa kila mwaka umekuwa asilimia 4.8. Uwekezaji wetu nchini Tanzania umekuwa hauna tija.
Kwa sababu kama tungekuwa kweli tunawekeza asilimia 45, 46, 48 ya pato la taifa, uchumi wetu ulipaswa kuwa unakuwa kwa zaidi ya asilimia 10 kila mwaka. Maana yake nini? Kwamba tunawekeza bila kuwa na tija katika uwekezaji. Wakati mwingine tuna miradi ya muda mrefu. Kwa mfano, tungekuwa na mikakati mizuri tunapowekeza kwenye reli, reli ilipofika Morogoro, basi ingeanza kufanya kazi kuchukua abiria na mizigo toka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo uwekezaji ule unaanza kutoa manufaa. Hapa hapa Dar es Salaam unaweza kutazama kuna uwekezaji wa mabasi haya, barabara za mwendo kasi, sehemu zote zimechimbwa chimbwa zinawekezwa, lakini hawawekezi kwa utaratibu kwamba hebu tumalize kipande hiki huduma zianze kufanya kazi. Unakuta kwamba kuna kuchimba mitaro, kujenga kila sehemu, lakini hawafanyi utaratibu wa kwamba unamaliza sehemu, huduma ya mwendo kasi inaanza kufanya kazi. Kuna maeneo mengi kwa muda mrefu pamekuwa na ujenzi, lakini huduma zenyewe hazijaanza kufanya kazi. Kuna majengo yaliyositishwa, yameshafikia ujenzi mkubwa tu yakasitishwa toka 2000, mengine toka 2015. Maana yake ni kwamba umewekeza katika eneo hilo, lakini huduma ya uwekezaji haipatikani. Utafiti wa Benki ya Dunia unaonyesha kwamba nusu tu ya uwekezaji katika nchi zetu ndio wenye tija. Umewekeza asilimia 46, lakini uwekezaji wenye tija ni asilimia 23. Na katika uwekezaji, na watu wanachangamkia sana hii miradi ya ujenzi kwa sababu ya asilimia 10, kwa sababu ya rushwa na ufisadi. Kuna watu wanasogezewa chao, wanaidhinisha mradi bila kujali kama ule mradi utakuwa na matunda katika uzalishaji wa uchumi. Tunatoa wito kwa serikali iweze kufanya utafiti wa kina wa matumizi katika uwekezaji, kujua kwa nini uwekezaji wetu unakuwa hauna tija na kuweza kufanya marekebisho yanayoweza kuleta tija katika uwekezaji wetu. Kumalizika kwa mwaka 2024 kuna maanisha kuanza kwa mwaka mwingine muhimu katika demokrasia ya Tanzania ya mwaka 2025. Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ubunge, uwakilishi na udiwani. Tunaahidi kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inasimamia vizuri uchaguzi huu bila ya kuingiliwa na yeyote. Tunatoa wito kwa wadau wa demokrasia na wadau wa haki za binadamu na sheria nchini kutuunga mkono bila kuchoka katika mapambano haya muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, ni vyema tukaelewa jukumu la ujenzi wa demokrasia ni jukumu la Watanzania. Utafiti duniani unaonyesha kwamba tangu mwaka 2006 maendeleo ya demokrasia duniani yamedorora. Kuchaguliwa kwa Donald Trump kwa mara ya pili baada ya kuhukumiwa kwa makosa ya jinai katika mahakama ya New York kunaonyesha kuwa hata Marekani dhana ya demokrasia na utawala bora imedidimia. Baadhi ya wasaidizi waliofanya kazi kwa karibu na Rais Trump katika kipindi kilichopita walimweleza Rais Trump kuwa ana mwelekeo wa kifashisti, lakini bado amechaguliwa kuwa rais wa Marekani. Watanzania tusitegemee nchi za magharibi kushinikiza kuwepo kwa demokrasia nchini petu. Hili ni jukumu letu sisi wenyewe. Tuelewe kabisa sisi wenyewe Ndio wapambanaji wa kudai na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya demokrasia ya kweli. Tunatoa wito kwa viongozi wa CUF, Chama cha Wananchi, ngazi za matawi, kata, majimbo, wilaya, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kuongeza kasi ya kuimarisha chama katika maeneo ya uongozi wao ili kujiweka tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wakati huu tunapotafakari namna tutakavyohakikisha tunalinda kura zetu kwa gharama yeyote ile. Ni muda mwafaka wa chama chetu kupata viti vingi vya udiwani, kuongeza halmashauri nyingi, kupata viti vingi vya uwakilishi na ubunge na kupata kura nyingi za urais kuliko mgombea wa chama kingine chochote, ili tuweze kujenga nchi itakayoongozwa kwa misingi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tunatoa wito kwa wanachama na wananchi kwa ujumla kutuunga mkono katika sera yetu ya kupambania haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Ni muda mwafaka sasa kwa watu wa kila rika kujitokeza kugombea udiwani, uwakilishi, ubunge na urais kupitia Chama cha Haki Sawa na Furaha kwa Wote. Kwa uzito wa kipekee tunatoa wito, na hapa pana safu ya vijana hapa, kwa vijana na kina mama Bi Zainab na wenzako, mjitokeze kugombea nafasi za uongozi wa kiserikali, udiwani, ubunge, uwakilishi na urais. Tunapenda kumkumbusha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ule ushauri wetu wa yeye kujiwekea lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim kupitia utawala bora unaoheshimu haki za binadamu, sheria na ujenzi wa demokrasi na ujenzi wa uchumi shirikishi unaotokomeza umaskini. Kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni anguko kwa upande wake. Hata hivyo, anayo nafasi ya kurekebisha dosari kwa kudhamiria kwa dhati kutembea kwenye ahadi zake kuhusu demokrasia na maridhiano kwa ujumla. Wasaidizi wake wanaokwamisha demokrasia hawamtakii mema, bila kujali wako karibu kiasi gani, ni jukumu lake kuweza kuwawajibisha. Wakati anatoa tamko la kuondoa zuio la mikutano ya hadhara na maandamano, Rais Samia alieleza kuwa ataunda kamati ya wataalamu kupitia mchakato wa kupata katiba mpya kwa kupitia kazi kubwa iliyofanywa na tume ya Jaji Warioba, Bunge la Katiba na uchambuzi mwingine, ili itoe mapendekezo ya hatua za kuchukua. Maelezo haya aliyatoa mwanzoni mwa mwaka 2023. Mpaka sasa kamati hiyo haijaundwa. Ni vyema Rais kwa kushauriana na viongozi wengine wa vyama vya siasa akaunda kamati ya wataalamu ambayo itapewa jukumu la kukamilisha kazi ya namna gani tunaweza tukakamilisha upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Kazi hii iweze kukamilishwa mwishoni mwa mwaka 2025 baada tu ya uchaguzi mkuu, ili serikali yeyote ambayo itaingia madarakani iweze kutumia ushauri huo kuweza kukamilisha lengo muhimu la Watanzania la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi. Tanzania imeutumia mwaka 2024 kuandaa dira ya taifa ya mwaka 2050. Tunampongeza Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Mipango na Uwekezaji, kwa kushirikisha wadau wote katika kutoa maoni ya kuandaa dira ya taifa 2050. Ni muhimu CCM wasihodhi dira hiyo kama ni ya chama chao. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linalokutana Januari 8, 2025, pamoja na mambo mengine, Litajadili rasimu hii ya dira ya taifa ambayo kwa sasa bado ina mambo mengi yanayoendana na sera za CUF za haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Ndugu wanahabari, tunamalizia kwa kuwatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya 2025. Uwe ni mwaka wa furaha na mafanikio kwa kila mmoja wetu katika malengo mema aliyojiwekea. Uwe mwaka wa kupiga hatua kubwa kitaifa katika maendeleo ya nchi na hususan maendeleo ya kidemokrasia. Nanyi wanahabari, tunawatakia heri na fanaka kwenye mwaka mpya wa 2025 na tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa mlioifanya kwa maslahi mapana ya taifa kwa mwaka unaotamalaki huu mwaka wa 2024, pamoja na kwamba mifuko haina kitu, lakini mnajitahidi kufanya kazi kwa hali iliyo ngumu, lakini kuweza kuwafikishia Watanzania taarifa mbalimbali za nchi yetu.